Africans kutinga hatua ya fainali kunako kombe la shirikisho barani Afrika ilitangazwa vizuri kabisa na Gharib Mzinga ambaye alikuwa kwenye microphone na kuletea matangazo hayo, lakini tuwe tukazungumza naye, imekuwa mechi ya namna gani? Pengine ni historia kwake, anatangaza timu kutoka Tanzania ikitinga fainali ya kombe hili la shirikisho barani Afrika. Naitwa Zaina Mohamed Jackie Kivoice, nyuma ya kamera. Gharib Mzinga, karibu bana, ni muda wako.
Camerawoman wako ni Rastaman.
Yes, ni Rastaman.
Rastaman, Rastawoman.
Ah, Rasta woman, no.
Na sio cameraman, si ndio?
Ni camera woman, Rasta woman. Nimempenda.
Okay. Niambie.
Hongera kwanza kwa pengine umeandika historia ya kutangaza moja ya timu kutoka Tanzania zikitinga fainali katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Shukran, shukran, jazakallahu khairi.
Umekuwa mchezo namna gani Gharib Mzinga? Aggregate 4-1.
Ulikuwa mchezo mzuri, mzuri kwa maana ya hakukuwa na, unajua mpira, raha ya mpira mabao sio? Mabao yamefungwa kwa pande zote mbili, lakini hatukushuhudia na timu zikidefend sana. Timu zilikuwa zinashambuliana muda mwingi. Marumo anafika kwenye lango la Yanga, alkadhalika vice versa. Kwa hiyo ilikuwa mechi ambayo mi binafsi nafahamu mpira wa Southern Africa, yani COSAFA kwa jumla yake, na mpira wa Eastern Africa. Ni timu ambayo ni football ambayo hawapendi sana kudefend, hawapendi sana kuzuia, wanashambulia muda mwingi. Kwa hiyo nilikuwa nafahamu tutaona testi ya kushambuliana sana. Ndicho ambacho kimetokea. Timu zimeshambuliana, that's why magoli yakapatikana 2-1. Yeah.
Nikikwambia uitathmini Yanga kwenye michuano hii, unaweza ukaanza kuipambanua kwenye engo gani hasa mpaka hatua hiyo umefika fainali?
Hao walikuwa na msimu mzuri sana. Wapo na msimu mzuri kwa sababu kwenye mechi za ugenini wamepoteza mchezo mmoja dhidi ya US Monastir na wakaenda sare mchezo mmoja dhidi ya Real Bamako. Kwa hiyo viwanja ambavyo wameshinda Nigeria, wameshinda DRC, wameshinda Afrika Kusini. Hayo yote ni mataifa ya mpira. Haijalishi wamecheza na klabu gani. Kwa hiyo Yanga wanastahili kupewa maua yao kwa walichokifanya, na taswira kubwa ambayo inanijia kichwani ni wakati tunaanza duru hili la CAF msimu huu, ilikuwa ni Yanga ambayo ilionekana si lolote si chochote. Ni Yanga ambayo ilionekana imefeli. Ni Yanga ambayo ilionekana kuwa haistahili kwenda katika hizi hatua, lakini wakabadilika, wakatuonesha sura tofauti, wakajifunza yale maneno ambayo walikuwa wamesemwa sana yakabadilika kuwa positive kwao. Leo hii tunapozungumza wana 50% ya kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika. Hebu angalia hiyo story ya Yanga inatufunza nini katika maisha. Umeelewa? Sio tu katika mpira wa miguu, katika maisha kwa ujumla wake. Unaweza ukasemwa sana au ukachekwa sana, ukaonekana haustahili, hautoshi, lakini ndo hao Yanga walitutoke masomaso kama taifa. Na nilizungumza kwenye matangazo kwamba Yanga kuingia hatua ya fainali ni maslahi pia kwa ligi. Imesogea kutoka katika nafasi ya 7 mpaka nafasi ya 6, ikiwa imeishusha ligi ya DRC ambayo ina alama 54, wao wana alama ligi ya Tanzania ina alama 56.5. Kwa hiyo ni Yanga baada ya kufika pale. Lakini of course kuna points nyingine huko nyuma, Simba ana points zake 35 na Mungu ana points zake 1.5, zote kwa pamoja wameifanya ligi kuwa hapa. Kwa hiyo yule ambaye tulikuwa tunamuona kama si kitu ndo amekuwa shujaa leo.
Matumaini ya Yanga yalianza kufufuka kuanzia kwenye mchezo gani ambao wewe uliona hawa wana kitu na watafika mbali?
Na nilikuwa nazungumza sana, yani kama utafukua interviews za nyuma, kama umeweka archives, kaangalie interview kuelekea mechi ya Club Africain ile ya Tunisia. Nilizungumza sana, nilifanya interview nyingi sana. Nikasema kwamba mechi ya Yanga na Club Africain ni mechi ya busu la taifa. Nilikuwa natumia hiyo busu la milele. Nilikuwa natumia hiyo. Nilikuwa nikimaanisha kuwa ni mechi fulani Yanga wana struggle kupata mechi ya kwanza ambayo itaamsha ari yao ya upambanaji uwanjani, itaamsha spirit ya upambanaji. Kwa hiyo mechi ya kwanza na Club Africain hapa ilikuwa goalless draw. Mechi hii wakishinda ugenini itakuwa ndo ilo busu la milele ambayo naimaanisha kuanzia hapo Yanga ita flow, wataanza kucheza vizuri
Tabiri kwamba busu la milele ndio la milele mpaka fainali.
mpaka finali hii hapa. Leo hii Yanga kapoteza mechi hiyo moja ugenini dhidi ya US Monastir, lakini the rest Kapiga piga, kapiga piga tena, wengine anapiga nyumbani, ugenini, anafanya anavyotaka yeye. Mpaka kwenye hii hatua Gallants unajua hawajapoteza mchezo wote nyumbani kwenye michuano ya CAF kwa jumla yake. Hawajapoteza tena, walikuwa wanapiga watu chuma nyingi. Pale USM Alger kapigwa pale chuma mbili. Umeona? Lupopo kapigwa chuma tatu. Miongoni mwa klabu nzuri hizo. Al Ahli Tripoli kapigwa chuma tatu, sio? Na wengine. Kwa hiyo Pyramid kafungwa pale bao moja, lakini ni wananchi Young Africans. Sio tu kushinda, wameshinda na wamepiga mpira mzuri. Kwa hiyo ndio maana nikasema lugha ya mwanzo, tuwape maua yao kwa kile ambacho wamekifanya. Timu yao ina flow sasa hivi, na ile inazidi kutengeneza mentality kichwani. Yani wachezaji wanaamini, yani kadri hatua mnavyoenda, kadri mechi moja mnavyomaliza, mnaamini kabisa kwamba ubingwa huu hapa, ubingwa huu unakuja, unakuja. Kwa hiyo finally tunatamani kuona Yanga wakibeba ubingwa na Tanzania tuingie kwenye rekodi ya mataifa ambayo yamebeba ubingwa hapa East African Central, taifa ambalo limebeba ubingwa kwa haraka haraka. Nikisema East African Central nitakuwa nimeenda mbali sana sababu kuna maklabu mengi yamebeba. Kuna Merrikh wamebeba, Hilali hawajabeba, lakini Al Merrikh wameshabeba tayari. Kuna
Na ndo alikuwa Nabi, maana Nabi ana historia ya kuchukua kombe hili la shirikisho.
No, Nabi ya kuchukua ubingwa na Merrikh.
Ila kuna timu ya Afrika ambayo alichukua nayo ubingwa wa kombe la shirikisho.
Yeah. Kuna timu alichukua nayo ubingwa, nishaisahau. Kuna timu alichukua, nitakumbuka, lakini kuna Gor Mahia wamewahi kuchukua ubingwa pia. Kwa hiyo hii tunaenda kuiandika sisi wenyewe Tanzania. Tunachukua ubingwa tunauleta hapa Tanzania. Kwa hiyo ni matarajio ya wananchi, matarajio ya sisi wadau. Unajua kuna level ya mashabiki wa Yanga, mashabiki wa timu nyingine na wadau. Sisi tupo katika level ya wadau, mimi na wewe pia. Sitarajii kuona wewe kwa upande wowote. Wewe naye ni mdau. Kwa hiyo sisi stakeholders tunatamani kuona Yanga ikienda kuchukua ubingwa. Inawezekana kwa labda tuna mapenzi na timu zetu, lakini endelea kusalia kuwa ndani. Front tunakuwa ni stakeholders. Tunatamani kuona Yanga ikichukua ubingwa na inawezekana.
Umekuwa mtangazaji ambao umeitangaza Yanga mpaka kwenda finali. How do you feel?
Najisikia vizuri kwa maana ya kuwa katika hiyo historia ya timu
Maana mtu akiplay goal la Fiston Mayele, Kennedy Musonda anasikika Gharib Mzinga.
ya miaka na miaka kupitia ZBC2. Ya itaendelea kukumbukwa hivyo na mambo yataenda vizuri, naamini kwa miaka ijayo huko mbele na kumbukumbu itaendelea kuandikwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kuwa hai, kupata fursa, lakini pia nishukuru ofisi yangu kwa kuniamini kwenye jopo la watangazaji wengi. Uniambia kijana, kaa hapa, fanya hii kazi. Nimeifanya, nimemaliza. Of course changamoto zinatokea kwenye kazi, lakini yale mazuri nafikiri ndio yanaangaliwa zaidi. Yeah.
Best moment kwa Yanga ni ipi? Kuna nzuri na kuna mbaya. Tuanze na zile ambazo wamezifanya vizuri
Kwenye mchezo kwa ujumla,
kwenye mchezo kiujumla, mchezo wa leo.
kwenye mchezo wa leo nafikiri ni Nasreddine Nabi, mbinu zake zilifanikiwa vizuri sana uwanjani kucheza na double strikers Kennedy Musonda na Fiston Mayele. Ile nafikiri ndio ilimaliza vitu vingi sana uwanjani. Marumo ana wachezaji wengi wazuri, lakini hususan kwenye backline, lakini walishindwa kumzuia Kennedy, alikuwa analeta hatari nyingi na amefunga. Walishindwa kumzuia Mayele, kaleta hatari nyingi na amefunga. Kama ilivyo pia kwa Yanga, walishindwa kumzuia Ranga Chivaviro na funga.
Ranga Chivaviro na wakosa dakika 90 anaweka kando.
Exactly.
Ile saves ya Diarra, watu walijua tayari goli limekwenda kambani.
Yeah, Djigui Diarra anaendelea kuthibitisha juu ya ubora wake na kuambia Yanga kwamba hawakukosea kumsajili. Ni miongoni mwa wachezaji wazuri ambao Yanga wanajivunia kuwa naye kwa kile ambacho anakifanya. Asante sana.